Karibu katika Meza Huru, sehemu pekee utapata simulizi za kina juu ya yaliyowahi kujiri katika safari ya mziki wetu mpaka sasa, ukisikia moja kwa moja kutoka katika vyanzo ambavyo viliupigania na kutengeneza mazingira wezeshi kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Mezani nipo mimi Masud Yusuf Masud, ukipenda unaweza kuniita Mswahili, Muruo na Rasta Rafiki. Karibu upate kujua ni nani leo anawekwa huru.
Brother Duke, karibu sana. Wewe ni pioneer wa podcast yetu. Ukiachana na zile tulizorekodi wenyewe, this is the first session, kwa hiyo karibu sana.
Shukran, shukran sana.
Podcast yetu sana sana inahusu mziki, haswa haswa mziki wa hip hop, na pale ambapo hatutaongelea hip hop tutaongelea mziki mwingine, lakini mostly tunaongelea classics, miziki ya zamani au wasanii wa zamani kidogo walioanzisha haya mambo. Kwa hiyo karibu na jisikie huko nyumbani.
Shukran sana.
Yeah, swali la kwanza sasa ambalo mimi na watu wengine wangependa kujua, lini haswa ulianza mziki au kujishughulisha na masuala ya mziki?
Inategemea, unajua hilo swali ni very universal, lakini mambo yamegawanyika.
Okay. We have all the time.
Mimi nafikiri nilianza kufuatilia mziki tangu nilipoanza kujitambua, kwa sababu nashabikia mziki tangu enzi hizo.
Okay.
Kwa sababu tunaanzia hapo as a shabiki.
Kama shabiki.
Yeah, mimi mshabiki mzuri sana wa mziki.
Okay. Msikilizaji, mfuatiliaji.
Big time.
Okay. Kwa hiyo ni kama miaka mingapi sasa? Au ndo tutarudi sasa kwenye umri wa kujitambua ambao kila mtu ana umri wake wa kujitambua, si ndio?
Yeah, ni miaka mingi, lakini kukurahisishia kwa wewe ulichotaka kujua na wengine waliosemea hao, unataka kujua exactly mimi nilipoanza yani kuzama deep kwenye mziki, maana yake kwenye hizi issue mpaka kufikia production, au mnataka kusema nilipoanza kuproduce?
True. Ndio. No, nina taarifa kwamba ulikuwa rapper au ulikuwa DJ ukawa rapper ukaja kwenye production. Kwa hiyo swali langu lilikuwa ulipoanza kujishughulisha na mziki kama shughuli.
Da, muda mrefu, lakini kwa haraka haraka 95, 95, 96.
Okay. Okay. 95, 96. Na ina swali linalofuata hapo ni what was the biggest influence? Nini kilikuinfluence ukaingia kwenye mziki? Kwa nini haukuwa influenced kufanya kitu kingine ukaamua sasa yes, mziki ndo kitu changu?
Yeah, the biggest influence ni kwamba culture kwa ujumla.
Okay.
Yani unajua hip hop ni it's more than music, ni culture.
Yeah, hip hop zaidi ya rap music.
Sasa ile culture kwa ujumla ndo ilikuwa the biggest influence kwangu. That's why unaweza ukanikuta na play part kama sehemu tatu nne tofauti, yeah, kwenye hiyo culture kwa ujumla,
Ndio. Okay.
yeah.
Na mwaka 95 ni ulianza kama solo au ulikuwa na crew?
Ilikuwa na crew mtaani na yani mwaka 95 ni ile kusema sasa kuanza kuwa na mizuka kutaka kwenda kurekodi na nini, lakini kabla ya hapo ni ile unakaa unajaribu kuandika andika lyrics mbili tatu hapo sasa kama MC miaka hiyo.
Okay. Na unakumbuka crew yako ya mwanzo kipindi hiko?
Naisahau vipi rafiki yangu, ile ni childhood, yani tangu mdogo ndo tumekuwa nayo, ni crew ya mtaani Suicide.
Okay. Yeah, nasikia Suicide mlipata record deal sehemu, lakini tutafika huko.
Alright.
Pia nimesoma mahali kwamba ulizaliwa Nzega.
Yeah.
So ulizaliwa
Yani mimi issue yangu ni kwamba mzee wangu mi alikuwaga ni askari polisi.
Okay.
Kwa hiyo sisi kwetu Yani hatujazaliwa sehemu moja wote, kama unavyojua kazi tena hizi zilivyo. Kwa hiyo ilikuwa kuna mwaka huu mzee kahamishiwa huku, kuna mwaka huu mzee yuko huku, kuna mwaka huu mzee yuko huku, mpaka alipofariki rasmi mwaka 1988.
Kazi za serikali ni kuhama. Oh, okay.
Yeah.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Aendelee kumlaza pema.
Amin. Kwa hiyo Nzega ukahama, ukahama baadaye.
Yani kutoka Nzega straight forward to Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo Nzega mi nimeondoka na miaka kama 6 hivi.
Okay. Kwa pamoja na kwa wewe ukiachana na mambo yote, wewe ni mwanaume wa Dar es Salaam.
Ndo kuja Dar es Salaam.
Okay. So,
Na huko Nzega kwa sababu ni kwetu pia, mi mtu wa Tabora, kwa hiyo ni nyumbani.
okay. Mnyamwezi mwenyewe. Sawa, the originals.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna background ya mtu yoyote anayefanya mziki kwenye familia yako?
No.
Okay, so wewe ndo umeanzisha.
No. Kwenye familia yangu ni watu tu wanapenda mziki, sio kufanya kama mimi nilivyoamua kufanya.
Okay. Okay. Sawa sawa. Production. Tumeongelea Suicide, umeanza na crew ya mtaani Suicide.
Yeah.
When was the first time ulianza kujihusisha na production?
Production nimejihusisha nayo mwishoni wa, yani mwishoni mwa 96 kuanzia 97.
Ya 96, 97.
Yeah, kwa sababu yani ni transformation yangu ilikuwa iko very fast. Yani kutoka kwenye kurap kuja kwenye ku DJ na kuhamia kwenye kuproduce.
Ndio. 3 in 1.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa iko very fast, ndio maana ukifuatilia hata haya mambo ya miaka sijui na nini unakuta ni kama ilikuwa ni hapa na hapo.
Na yeah.
Lakini sasa kwa sababu ni vitu ambavyo sijawahi kuviacha hata kimoja mpaka kesho, mpaka pumzi ya mwisho, chief.
Unaenda navyo vyote kwa pamoja. Okay. Sawa sawa. Kwa sababu kuna seme vyanzo mbalimbali vinasema ulianza production na Bwana Dunga. Sasa sijui ni sahihi au unaweza ukaweka taarifa sahihi leo.
Hapana, sio sahihi.
Okay.
Sio sahihi.
Production ulianza.
Production nilianza mimi mwenyewe mtaani.
Okay.
Yeah, yani kwa sababu ni interest ambayo nilikuwa nayo, na hivyo vitu vingine unajua kama hizi issue za producing na nini ni vitu ambavyo pia mazingira yaliyokuwa yamenizunguka yalinirahisishia sana kwenye swala la kuanza kuvifanya, kwa sababu miaka hiyo si nyumbani tulikuwa tuna kompyuta, na kabla hata ya kuanza hata kurap sijui kufika kwenye DJ na kuproduce, nilikuwa nafanya graphics miaka hiyo, na nilikuwa pia ni technician wa hizi game watch.
Ah, okay. Aha.
Nilikuwa nacheza sana game, napenda sana game mpaka kuzitengeneza. Yaani mi ni type ya mtu ambaye napenda sana kuzama deep kwenye issue. Kwa hiyo chochote ambacho nikishasema bwana hem ngoja hiki nikivalie njuga, yani lazima ni ile in and out, yani, in details.
Ukipata jambo lako una dig deep into it. Okay.
Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vilirahisisha, na kwa sababu ya zile movement pia za mziki kufanya, na kulikuwa kuna changamoto zilikuwa ni kubwa sana hapo mid 90s kuja mpaka late 90s kwenye kesi ya studios na issue ya kupata access ya kurekodi, kulikuwa kuna challenge kubwa sana. Kwa hiyo mazingira kwa ujumla yalinipush sana kuwa one man army, ingawa ni kitu kimoja kigumu sana, kwa sababu ukishasema army, yani it's more than one people.
Ambao wanafanya vitu tofauti tofauti ya.
Yeah. Kwa hiyo sikuanza na Dunga, sema nilikuwa na Dunga wakati fulani, Kwa mwendelezo huko mbele tutapata hiyo taarifa yote.
Sawa sawa. So miaka ya 90 umesha Suicide, unakumbuka wimbo mlifanya nyimbo ngapi? Mlifanikiwa kufanya album, mixtape au chochote na Suicide?
Hatukuwahi kufanya album, tulifanya tu tracks kadhaa. Kwa miaka hiyo issue ya mziki ilikuwa iko more into stages, yani kwenye majukwaa kulikuwa kuna vilinge
Na okay.
mbalimbali na kulikuwa kunafanyika sana concert kwa miaka hiyo. Yani miaka hiyo harakati kwa ujumla ilikuwa zipo kwenye majukwaa. Kwa hiyo kwa kesi kama sisi kurekodi, sisi tunarekodi wimbo wa kwanza nadhani ni mwaka 2000 au 2001. So kwa hiyo miaka yote huko nyuma sisi tulikuwa ni watu wa majukwaa tu.
Aha, zile zinaitwa, yeah.
Kwenye maconcert si tulikuwa tuna perform sana kwenye maconcert mengi sana.
Kuna concert fulani maarufu nasikia inaitwa Your Rap Bonanza.
Yo Rap Bonanza sasa ni before, yani tunazungumzia yani mid 90 kurudi early 90s.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa bado bado sana. Because
Yo Rap Bonanza ilikuwa ni one of kilinge nacho.
okay.
Nacho ilikuwa ni kilinge.
Na kwa sababu nilikuwa naona kwamba mlirekodi, mlipata record deal Empty Souls.
Hiyo tena ilikuwa ni ya pili hiyo.
Okay. Au wow.
Hiyo ilikuwa ya pili.
Ya kwanza ilikuwa ni wapi?
Ya kwanza, yani ya kwanza ambayo haikuwahi kutokea ilikuwa ni MJ Records.
Kwa Master J.
Yeah. Ilikuwa tuwe na record deal pale, lakini kuna mambo kidogo yalienda ndivyo sivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndo mpaka kuja kufikia hiyo ya Empty Souls ambayo nayo hatukumove nayo sana kwa sababu ya mabadiliko tu ya mfumo wa utendaji wa kazi.
Na mfumo wa uendeshaji. Sawa. Sasa tumeshajua kuhusu ulipotoka, ulipofika kwenye Suicide. Duke, umeshawahi kujaribu kufanya solo project kama rapper? Tuachane na crew yako ya Suicide.
Yeah, nishawahi kufanya lakini sijawahi kuifikisha popote.
Okay, na ulishawahi kurekodi? Ukaona kuna
Yeah, kuifanya kwa kurekodi. Nisha rekodi, nikaifanya, ni kama tu ipo kwenye archive.
okay.
Lakini this year tutakuwa na project nyingine. Nitakuwa na project ya solo, nitakuwa na collabo, kwa hiyo kama rapper bado game linaendelea.
No, kuna wimbo unaitwa Wingu la Mashaka.
Wingu la Mashaka ndo ilikuwa debut record song ya Suicide.
Okay.
Ndo ilikuwa track ya kwanza kurekod.
Kwa produced na Professor Ludigo.
Ilikuwa Ludigo hiyo kwa Master J.
Na kwa Master J. So ndo kile ulichosema ilikuwa iwe record deals, ndio?
Yeah.
Okay. Na wimbo wa pili nadhani Ujumbe na Maswali, Empty Souls.
Hiyo ilikuwa ni Empty Souls sasa, ambayo unajua Suicide ni more of a crew.
Na wanasema
Yani Suicide ni naweza nikasema ni sehemu, yani labda kitongoji, kwa sababu Suicide imezaliwa maskani, yani maskani ndo ilikuwa inaitwa Suicide, sehemu ambayo sisi tunatokea Sinza.
Na ni wapi? Kwa okay.
Ni Sinza hapo, Sinza Moli tu hapo katikati ya Moli na Rufungila hapo katikati hapo.
Hapo hapo kwenye Suicide kuna crew ilikuwa inaitwa Siwa Celibacy ya kina,
So syllabus ni wakina J-Mo sasa hao wa huku Makumbusho.
yani sikia
Na kina Kevin Kimali, yani original members, Jafarai pia kabla ya wateule.
ya kwa sababu
Kwa hiyo karibia so syllabus yote ilipita, yani kuwa members wa wateule.
yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo naamini baada ya kufanya Wingu la Mashaka na Ujumbe na Maswali, sasa ukajikita kwenye production.
Ya zaidi.
Okay, so studio ya kwanza ambayo ulifanya nayo kazi ni studio gani?
Studio ya kwanza kufanya nayo kazi ilikuwa inaitwa Mossad.
Mossad. Okay.
Mossad ilianzishwa na mshikaji wangu anaitwa Eric, ambaye nilisoma naye shule ya msingi. Unajua yule rafiki wa tangu shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba.
Okay.
Kwa hiyo ERA alikuwa tofautiani na mimi kwa tunachokifanya. Mi wakati huo nimeamua kujikita zaidi kwenye production, nilikuwa niko based ghetto tu nyumbani. Kwa nilikuwa napiga beats zangu ghetto na nini mdogo mdogo. Kwa hiyo mpaka baadaye, sababu najua baada ya kumaliza shule ya msingi ni miaka mingi kidogo ilipita hapo, kila mtu na mitikasi yake, yani mpaka ushasoma sekondari tumemaliza sijui form 4 ndo taarifa zinanifikia kwamba bwana, unajua mshikaji wako Eric mwanao ana studio. Studio ikabidi nimtembelee. Kwa hiyo nikaenda pale, lakini nikakuta naye tunapishana kidogo tu, kwa sababu mimi nilivyopata title ya kwamba ana studio nikajua kwamba itakuwa ni studio as a studio ambayo iko proper.
Kama kwa Master J au kwa P-Funk
Kwa hiyo nikasema da, mwanangu hicho unachokifanya mimi mwenyewe ujue nakifanya pia.
nakifanya vile vile.
Kwa hiyo tukarudisha nguvu pamoja. Lakini tayari yeye nimemkuta ana hiyo title ya Mossad, ambao sasa baadaye kitaratibu za uendeshaji si wenyewe tulikaa tukafikia tukaona tu rebrand ile studio.
Okay.
Ya, kwa sababu mimi nilikuwa niko based ghetto na nimeenda kwa Eric, Eric naye ana studio lakini ni ghetto ndani ya nyumba. Lakini sasa uzuri wa kina Eric tuliweza kupata access ya kupata specific room ya kuweka studio ambayo yani bado ni hiyo building ni ya kwao, lakini ni kwamba wao kina Eric ni kama hapa wana nyumba huku na the other side of the road.
Okay.
Kwao wana nyumba huku na ng'ambo. Kwa kule ng'ambo ile nyumba ilikuwa mzee wake aliijenga tangu zamani, ilikuwa ni kwa ajili ya biashara.
Aha.
Kwa hiyo tuliweza kupata access ya kupewa chumba pale specific kwa ajili ya run studio.
Kwa hiyo
Ndo mpaka tukabidi ili brand tukabadilisha kutoka Mossad ikawa Dynamic Grooves.
Dynamic na ilikuwa inapatikana mitaa gani?
Yeah. Sinza Mori.
Ni daa hii Sinza Mori, okay.
Kule kule hudi yetu.
So what happened? Eric anafanya mziki mpaka sasa?
Eric anafaa mziki mpaka kesho.
Okay.
Lakini mwisho wa siku najua kinachokuwaga kinabadilika ni mifumo ya uendeshaji vitu ambayo inakuja kupishana au kuzaa kitu kinachoitwa a new way ya time dedication. Yeah. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa very major, kwa hiyo vinafaa mzani uelemee kwenye
Vipaumbele vinabadilika.
inabadilika.
Kwa hiyo Dynamic, baada ya Dynamic,
Baada ya Dynamic Grooves sasa,
okay, sorry, samahani kidogo nakukatisha. Kwenye Dynamic hapo mlifanya wimbo gani? Kuna wimbo wote mlifanya na wasanii gani?
kwenye Dynamic tulifanya nyimbo nyingi sana, lakini siwezi kurifaa kwa sababu nikisema nitafute ambayo iliweza kupata nafasi ya kusikika hakuna hata moja so far.
Na wasanii mlofanya nao?
Wengi tu, wengi tu washikaji zetu wakina Daz Baba, Fafa, Some of Tracks, wakina yani wa Mapacha, wakina Rapture sasa siku hizi Joe Makini, yeah.
Ah, Daz Baba. Joe Makini, okay. Ah, umefanya kazi na Joe kumbe.
Yeah, kwa sababu yani wakati huo ndo amekuja town kiharakati, maana unajua watu walompokea Joe ni Mapacha.
Yeah.
Yeah, ni kwa sababu wale ni wana tangu huko Arusha. Kwa hiyo
Pasu kwa pasu.
sasa hiyo Dynamic Groove was before Pasu kwa Pasu.
Okay. Aha, so baada ya Dynamic mambo yamebadilika, ukafanya na studio gani ingine?
Baada ya Dynamic sasa hapo ndo tunazungumzia hiyo ni kama 2005. Yeah, mwishoni mwa 2004, 2005. Nikaenda studio moja ilikuwa inaitwa Pinnacle Production.
Yeah, Pinnacle.
Pinnacle Production ndipo nilipoenda kukutana na Dunga.
Okay, so ni miaka mingi mbele kwa sababu okay.
Yeah. Yeah, ni miaka mingi sana mbele.
Na hapa Pinnacle ndo mkafanya production na Dunga. Unakumbuka ulifanya na wasanii gani?
Kwa pale ni wengi sana, ni wengi sana. Pale tulifanya kazi nyingi sana, fanya kazi wao kina Juma Nature zile Wanaume TMK kabla haijawa Halisi na Family ile ya kwanza ile
Wanaume wenyewe originators wale.
na ukiacha wao kama ile crew, kulikuwa kuna wale members pia enzi hizo, yani ndo hao so wakina sijui Mheshimiwa Temba sijui, yani kwa haraka haraka, kwa mfano kuna track ya Mheshimiwa Temba na Ray C.
Solo, mtu mmoja mmoja. Yeah, I know that track.
I was the record engineer kwa sababu ile beat was produced na Dunga, lakini wakati wa ratiba ya kurekodi Dunga alikuwa ameenda nyumbani mara moja Nairobi.
Yeah.
Kwa hiyo mi ndo nilikuwa record engineer wa ile track. Nilirekodi na kuarrange na kuweka mipangilio ya mixing, ya Dunga akaja kumalizia, kwa sababu sisi pale tulikuwa tuko very specific kwenye issue za kazi. Yani ilikuwa kwamba kila mtu na kazi zake, lakini endapo tunahitaji kushauriana, si kufanyaje, ni tuko pamoja, kwa sababu ilikuwa ni timu moja kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Na leaving aside Dunga na wewe kwenye Pinnacle, mlikuwa na producer gani mwingine?
Mwingine Shaki mdogo wake Dunga
Okay, Shaki.
alikuwepo. Kwa hiyo si ndo hao tulikuwa more of the main producers, mi na Dunga, kwa sababu Shaki alikuwa on and off, kwa sababu alikuwa akija Dar ndo tuko naye, lakini akikaa kaa mara anarudi home.
Okay.
Kwa hiyo yani kwa Shaki ndo ilikuwa hivyo, more of Dar Nairobi, Dar Nairobi.
Hapo ni 2005.
Yeah, 2005 mpaka 2006.
Okay. Baada ya Pinnacle, what other studio ulifanya nao kazi?
Sasa baada ya Pinnacle, unajua kabla ya Pinnacle mi sikuwahi kuajiriwa kwenye studio,
Kilifua. Okay.
na wakati niko kule Dynamic na Eric, ile ilikuwa ni kitu cha kwetu sisi. Kwa hiyo baada ya kwenda Pinnacle ndo ilikuwa studio yangu ya kwanza mi kuajiriwa, ya kwanza na ya mwisho, kwa sababu baada ya hapo nikaamua kubadilisha mfumo kabisa wa operation zangu za production, nikarudi kuwa a private producer, private independent.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo studio zilikuwa ni nyingi sana nilizofanya kazi. Ningeanza kumention hapa unaweza ukajaza diary nusu, lakini ni nyingi tu, ila kwa haraka haraka sijui kama Kawa Records, Hub Records, yani ndio hiyo miaka yote hapo katikati, vurugu mechi nyingi, Bongo Records, yani zote ziko hapo ndani.
Sa Sawa. Sasa natamani tuongelee studio uliopita, kazi ulizofanya, at least hata mbili mbili. Kwa mfano, nimeambiwa ulipita pia 41 Records.
41 ndo ilikuwa ya kwanza after Pinnacle, kwa sababu pale 41 sikuwa namjua Luf before, lakini wakati tuko Pinnacle ndo niliweza kumjua Luf, yani tulikutana na Luf kwa sababu one of the guy ambaye tulikuwa naye pale Pinnacle, yeye alikuwa upande wa management zaidi, ndo alikuwa anafahamiana na Luf.
Okay, kwa aha.
Kwa hiyo nilianza kukutana na Lufunyo wakati niko Pinnacle, lakini ndo zilikuwa dakika dakika zangu za mwisho, sababu pale Pinnacle mimi niliwaacha wakina Dunga.
Okay.
Yeah, nilimwacha pale Dunga.
Kwa hiyo 41 ulipita
41 nilipita.
na ulifanya kazi na I presume.
Ya 41 pale nilifanya kazi na kina Pina, Kikosi nilifanya nao pale Pina, msema kweli, wote watu wa Kikosi.
Kikosi ya Kikosi cha Mizinga miaka.
Yeah, ilikuwa more kwa sababu wakati mimi naenda 41 Records haikuwa ile 41 Records. Ni mimi nimeenda 41 Records, studio iko chumbani. Yeah.
Pale pale lakini.
Pale pale.
Okay.
Location ile ile.
So most hapa 41 manake umefanya kazi nyingi za Kikosi na Pina.
Hazikuwa nyingi pia.
Okay.
Hazikuwa nyingi kwa sababu yani pale hapo mimi nilikuwa ni producer anayejitegemea. Kwa hiyo nilikuwa kwa project sana sana, simu ikiita naenda, au mimi nikiwa na project zangu naenda kufanya.
Unakuja pa project.
Kwa hiyo ndo ilikuwa kama hivyo.
Baada ya 41 naambiwa pia ulipita Kama Kawa Records.
Yes, Kama Kawa Records nilipita.
Na ulifanya na producer gani mwingine?
Kama Kawa Records pale nilienda tena nikamkuta Makochali.
Na Marco Chali.
Yeah, Makochali, lakini naye nilimkuta ndo anamalizia, yani dakika za majeruhi. Na nilimkuta pia Yudi.
UD.
Na kuna producer mwingine alikuwa anaitwa TC.
Okay.
Alikuwa more of on and off pia kwa kipindi kile kwa sababu alikuwa yuko chuo Bagamoyo. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa na mpaka awe na nafasi au hizi weekend ndo anakuwa anapatikana sana pale.
Na unakumbuka mtu yoyote ulifanya naye kazi, msanii Kama Kawa?
Kwa pale Kama Kawa.
Yeah.
Pale Kama Kawa wapo wasanii mpaka wengine nimewasahau title.
Au ngoma yoyote uliyofanya Kama Kawa ambao unakumbuka kabisa?
Pale nilifanya ngoma, pale nilirekodi na Mkoloni kama Mkoloni.
Mkoloni, yeah. Wagosi wa Kaya.
Nilirekodi na Chidi Benz pia nakumbuka wakati huo.
Okay.
Yaani inanipa ugumu kukumbuka kwa sababu tunarukaruka. Unajua kwa sababu Kama Kawa haikuwa after me 41 Records. Yaani after 41 Records nakumbuka nilienda pia Pasu kwa Pasu.
Yeah.
Nikafanya album nzima na Wagosi.
Hiyo album ilitoka?
Yeah. Ilikuwa na track inaitwa Weka X. Walikuwa wanazungumzia mambo ya bomoa bomoa.
Mambo ya bomoa bomoa.
Yeah.
Au kuna wimbo unaitwa Kibaka Kaokoka, sijui kama
Hiyo ilikuwa sasa, ilikuwa ni kipindi hicho hicho kimoja ambacho mimi tulianza kwanza kufanya ile project ya album ya Wagosi. Lakini tayari Wagosi nilikuta walikuwa wana kama 2 au 4 tracks Bongo Records. Kwa hiyo walikuwa wanadili pia kufanya album Bongo Records.
Hii album ndo yenye wimbo kama Trafiki
Hapana, Traffic ni nyuma zaidi ya hizo, kwa sababu Traffic hizo wanazungumzia hizo kwanza walifanyaga ages nadhani.
au Trafiki ni ya nyuma zaidi?
Traffic sijui nadhani producer kama sio Ludigo basi alikuwa Mariam Complex, sikumbuki vizuri.
Ages Record. Yeah, okay. Okay. Kwa hiyo tumetoka kama baada ya wapi kulianza? Pasu kwa Pasu, Dhahabu, wapi kulianza kabla ya kwingine?
Dhahabu nilikuwa naenda tu mara moja moja.
Okay, Dhahabu kwa Dully Sykes.
Kwa Duli, nilikuwa naenda kule kwa Duli, turekodi na Duli mwenyewe tracks zake ambazo kwa bahati mbaya zilikuja zikapotea.
Ulifanya ngoma yoyote? Inatokea sana studio hiyo.
Inatokeaga sana hiyo. Mambo ya kompyuta corrupt, sijui virusi nini, waga inasababisha mambo mengi sana.
Ya, nadhani siku moja tushawahi kuongelea hiyo.
Kwa hiyo kulikuwa kuna project, yani kulikuwa kuna kazi nyingine tulirekodi na kina Blue Blue wakati ule alikuwa anashinda saa za Blue Record. Sasa pia ni kwao kule wote wale watu wa Tabata. Chidi Benz pia alikuwepo, kwa sababu Chidi Benz alikuwepo kwenye timu ya watu wa Zahabu Records. Sasa hiyo kwa
Na Pasu kwa Pasu?
Pasu kwa Pasu ndio hiyo nilirekodi na nani na Wagosi hiyo album nzima.
Okay.
Kaja tukarekodi pia na Saluti, tulifanya kazi na Mapacha wenyewe pia. Na pale ndipo nilipokutana na Jos Blaze pia.
Ah, Jos Blaze na
Jos Blaze ndo alikuwa producer pale.
producer wa PKP.
Ndo Alikuwa official producer pale.
Umemtaja Saluti, umenikumbusha kitu hapa. Ulifanya ngoma gani na Saluti? Unaikumbuka?
Pale kwanza mi nilirekodi tu cha kwanza, walikuwa wanakuja kupiga tracks zao. Kuna track moja ilikuwa inaitwa Barua, Barua hii
Barua. Barua ambayo iko kwenye album ya Miaka Tele.
Miaka Tele, alafu no, not my production.
Oh, that's your production.
Na nadhani pia ambayo iko kwenye album sio hiyo original tuliorekodi pale.
Okay.
Yeah, alafu pia kuna track nyingine ilikuwa inaitwa Jasiri, ambayo ilikuwa ni ya Salu, alikuwa anafanya na Adili.
Jasiri.
Nafikiri kuna mtu mwingine anatakiwa arekodi verse ya tatu.
Kwa pasu kwa pasu, nimeambiwa pia umepita Bongo Records.
Bongo Records pia.
Mwaka gani? Hapa ni mwaka gani Bongo Records?
Bongo Records kukumbuka mwaka tricky kidogo.
Lakini ni kuanzia 2006 kwenda mbele.
Hapana, 2006, yani hizo 2006 ndo nadhani mimi namalizana na Pinnacle. Sasa tunazungumzia haya mambo ya 41 Records hapa, hizi sijui kama kawa umeni. Bongo Records ilikuwa baadaye.
Okay.
Bongo Records ilikuwa baadaye sana. Yaani Bongo Records tunazungumzia 2007 kuja na 8.
Na any production ulifanya hapa?
Production Bongo Records ambayo unajua productions za Bongo Records zilikuwa ziko more into kukolabo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo lakini kwa haraka haraka kuna track moja ya Juma Nature inaitwa Mlevi.
Mlevi.
Na nilifanya pia, kulikuwa kuna remix ya Tatubila.
Ah, okay.
Ile ya TMK kuna remix yake nilifanya. So far hizo naweza nikazilifanya. Nyingine ni ambazo zilikuwa kwenye maalbum ya watu.
Kwa hiyo tukirudi nyuma kwenye ngoma uliofanya na Saluti ya Jasiri, nadhani amekuja kuifanyia part 2 yake kwenye albamu yake ya Hazina.
Nafikiri kilichokuwa kinatokea ilikuwa ni mambo ya, yani ilikuwa ni kesi ya yeye na issue za kurekodi, kwa sababu Saluti wakati huo Saluti alikuwa ashahama Dar rasmi kwa muda tu. Alikuwa ni mkazi wa Kyela ambapo hadi leo yuko kule.
Okay.
Kwa hiyo aliamua kwenda kuseti base kule, ambapo ingawa yeye ni mtu wa kule pia kwao kule, lakini alikuwa ameshahama Dar rasmi. Kwa hiyo ilikuwa ni ile kesi ya lazima ajipange aje huku ndo afanye hizo project. Kwa hiyo kulikuwa kuna zile kesi za kuhamahama, yani anaweza umerekodi hapa, akienda akirudi anapata access mpya ya kurekodi.
Okay.
Au karekodi hapa labda wamepishana kimaelewano au imekuwaje. Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo changamoto, ndio maana unakuta kwamba zile tracks, kwa sababu kuna tracks nyingi za karibia ile album nzima ambazo nazijua mimi, nyingine nyingi zilikuja kama zilirudiwa
Okay, kwa
recording na producers wengine kabisa.
sababu Hazina ya kwenye nani, Jasiri ya kwenye Hazina na uliofanya wewe naona ni tracks mbili tofauti. Kwa hiyo manake
Hata ile nilio hiyo kwanza, hiyo Jasiri sio kama mimi niliproduce, hizo zote mimi nilirekodi, kwa sababu pale ndo nikuja nikakutana tena na Saluti as a producer.
aha.
Yeah. Kwa hiyo walinikuta pale, wao walikuwa wamekuja kwa sababu ya kutaka kurekodi hizo tracks. Kwa hiyo walikuja na beats, na ambayo Jasiri ambayo nilirecord, the original beat ilikuwa ni ya Lindu.
Na
Na ile barua hii nadhani ilikuwa ni ya Jos Bless, yeah.
Just Blaze.
Lakini siku alipokuja Jos hakuwepo.
Okay, na okay, naona. So, hem tuongelee muda wako ukiwa Tongwe Records, kwa sababu nina franchise kubwa kidogo ambayo umefanya ukiwa Tongwe.
Tongwe, franchise kubwa niliyofanya Tongwe naweza nikasema ni album ya Fid Q. Hiyo ilikuwa ni 2008.
Hapo unaongelea Propaganda, si ndio?
Yani ya, lakini ngoma nyingine zilikuwa watu ni wale wale tu, akina Chidi Benz. Chidi Benz kipindi kile alikuja na ndo yuko na La Familia, kwa pia aliniletea vijana wake wengi tu.
Kina Chiku.
Yeah. No, akina Chiku ni record naye kabla, sio Tongwe, kabla ya Tongwe. Chiku sio Hoteni, zile ngoma zilikuwa ni kabla ya Tongwe, sababu zile ziko kwenye album ya tape yangu ile Kitaani Volume 1, ambayo ile karibia 75% niliproduce wakati niko zaidi mtaani.
Kitaani Volume 1.
Zile session labda nataka nikafanya vocal, kwa hiyo naenda labda 41 pale na record vocal and then naondoka na data zangu, ndio ilikuwa iko hivyo, sijui kama kawa.
Sasa huko kwenye Kitaani tutarudi huko na tuna hiyo ni historia yake inajitegemea. Kwenye album ya Fid Q Propaganda, unakumbuka ulifanya ngoma ngapi? Sababu ambayo na
Album ya Propaganda ni kama nusu ya album.
kwa sababu album ina ngoma 16, manake almost 8 kwenda mbele.
Yeah.
Sababu wimbo ambao nina uhakika kabisa, wimbo ambao na uhakika umefanya ni I Am a Professional.
Nafikiri tracks kama 8. Yeah.
Hiyo. Na ngoma gani ingine unakumbuka?
Tena Professional ilikuwa ni tracks za mwishoni kufanya.
Okay, ngoma gani ingine ulifanya kwenye hii album?
Tema Knowledge, Unaua Game.
Terminology Unaua Game, okay.
Nyingine mpaka sizikumbuki title, unajua kwa sababu gani? Kulikuwa kuna challenge kidogo ilitokea kwenye ufanyaji wa hiyo Propaganda. Yeah, sitozama deep sana kwenye details kwa leo, lakini hizo details zipo kwenye make.
Yeah, hamna shida.
Mi pia na some sort of podcast nafanya, naita Duke Story.
Okay.
Ile Duke Story ina point to point wa data zote, kwa sababu najua ni inakuwa iko move, nimesha ziandaa pembeni.
Kwanza mwanzo mwisho. Umefuata mtiririko kabisa.
Yeah. Kwa hapa napata challenge ya kukumbuka majina kama kwenye Propaganda, kwa sababu Propaganda was not the first idea ya album kufanya. Kwa kuwa kuna ya kwanza ambayo ndo ilikuwa iko based hata na hizo title ambazo nyingine zilikuja zikabadilika, nyingine pia zilikuja, yani zile tracks ambazo sijafanya mimi kwenye Propaganda karibia, yani unaweza ukakuta labda track kama 2 au 3 ndio ambazo originals kufanya mimi, nyingine zilirudiwa. Nilikuwa tayari nina version zake ambazo tulirekodi. Kwa zilienda tena zikafanyiwa case kama ile ya kurudia na producer mwingine na production nyingine.
Hivi Ripoti za Mtaani ulifanya pia?
Ripoti za Mtaani ndio ilikuwa track ya kwanza mimi kufanya kazi na Fid Q.
Kwa hiyo Ripoti za Mtaani pia ni wewe.
Ndio track ya kwanza. Sasa tunafungua ukurasa wa kufanya kazi.
So, tutarudi kwenye, kuna kitu cha kuuliza hapo, kitu cha kuongelea hapo baadaye kuhusu Ripoti za Mtaani. So baada ya okay, Tongwe kuna kazi ulifanya. Sasa hebu tuanze kuongelea production yako. Kwa mfano Kitaani Volume 1 and 2. Kwanza Volume 2 vipi
Volume 2 sijaitoa bado.
na mpango wake ukoje mzee?
Itatoka. Itatoka. Yaani mi kwa project zangu zote ambazo unaona si ni volume 1 au toleo la kwanza, nili na matoleo yanaendelea. Lakini nafanya tofauti kwa maana ya kwamba siwezi kukomaa na Kitaani volume 1, 2, sijui 3 mpaka nitakapoishia. Kwa hiyo Kitaani volume 1 nikatoka nikaja kwenye Element volume 1. Lakini nikafanya tena project nyingine nikarudi Element volume 2, Kitaani bado.
Bado haijatoka.
Yeah.
So hapa kwenye Kitaani Volume 1 Mimi ni kwanza na declare interest, mimi ni shabiki mkubwa sana wa hii kwa sababu ina, tuiteje kwa Kiswahili fasaha, wasanii mbalimbali.
Yeah.
Lufuz yupo huku, Jmo yupo, Fid Q yupo, kuna wasanii wengi wengi. How do you do that? Unawakusanyaje hawa watu na kufanya nao kazi? Makubaliano yenu yakoje?
Nachoweza kusema kwenye hilo, kwanza cha kwanza, hao watu wote ambao wako humo kwenye hiyo Kitaani Volume 1 wote ni washikaji zangu personal, ukiacha tu ushikaji wa kufanya kazi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao na mahusiano nao washikaji zangu kabla hata ya kuja kuwarekodi. Umeona, kuna wengine tuna mahusiano yanarudi nyuma zaidi. Umeona, watu kama kina Jmo ambao tulichana nao majukwaa pamoja tangu miaka hiyo. Kwa hiyo swala la kumobilize hao watu kwenye ufanyikaji wa hiyo tape ulikuwa ni mwepesi katika hali hiyo, na mpaka kipindi hicho bado mifumo ya ufanyaji wa kazi kama hizo ilikuwa iko more friendly, yani tofauti na kwamba sasa hivi kwamba naweza tu nikampigia simu mtu yoyote ambaye hata simjui, sina mahusiano naye, nikasema tukae chini, tukae tupange jinsi gani tunafanya kazi. Kwa kipindi hicho ilikuwa tofauti kidogo, na ni wengi pia wengine ilikuwa ni watu ambao bado tupo kwenye movement, kwa hiyo tunakutana mara kwa mara kwenye tours, haya show tu za kawaida hizi za hapa town. Kwa hiyo ilikuwa bado ni tuko karibu sana. Kwa hiyo execution yake ilikuwa nyepesi sana, ingawa kiuhalisia hiyo ni tape ambayo ilinipa mimi experience tofauti tofauti sana kwenye ufanyaji wa kazi na jinsi ya kufanya kazi na watu, kwa sababu hiyo tape sikuifanya studio moja.
Aha. Experience na
Umo ukiangalia kama hiyo track ya Roof na huyo Lady Kaz na nani Mkenya yule dada, tulifanya Tongwe, ilikuwa iko Tongwe, na Dunga naye alihusika kwenye hiyo track, alipiga additional za kikiza hapa na pale, kwa sababu kwa wakati huo Dunga alikuwa bado anafanya kazi na Roof 41 Records.
Yeah. Okay. 41, okay, 41, yeah.
Lady Kazi alikuwa amekuja kwenye show, kulikuwa kuna show moja alikuja hapa kama bendi fulani ya jazz, walikuwa wanapiga enzi hizo Move and Pick, nadhani kabla hajabadilisha kuwa Serena. Kwa sababu wanafahamiana na Dunga, kwa waka hook up na Rufu, wakawa wanataka kufanya track. Kilichotokea mpaka mimi nikafanya hiyo track ni kwamba wao umeme ulikuwa umekatika ile mitaa 41 Records. Kwa hiyo Block 41 nzima ilikuwa haina umeme, ndio wao kwa akili za haraka haraka,
Wakakucheki na uli
sisi tuko Tongwe Samasaki bana, huko vipi umeme? Ah, huko umeme upo mwingi. Kwa ndo ile wakaibuka bana, nataka tupige kazi sijui nini na nini. Kwa hiyo ikawa kama ile tusikilize beats bana, tuache kabla ya kuanza sijui tuanze kupiga nani beats mpya sijui nini na ilikuwa bonge moja la session, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kama ka reunion fulani mimi na Dunga tangu nimemwacha kule Pinnacle.
Tuangalie zilizopo. Pinnacle, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama ka reunion fulani kakutana tena studio kupiga kazi kwa pamoja. Yeah.
So mbele zaidi tutakuja kuuliza kuhusu biashara ya mziki ili nione, natamani kujua namna unavyofanya. Tutakuja kuona. Haya, twende kwenye The Element.
Yeah.
Element Volume 1, Volume 2.
Yes. Volume 2 ipo, yeah.
Okay. Element Volume 1 ilikuwa ya, nadhani iliwahusisha mi naweza kuwaita wanao wa kina Nikki Mbishi, kina Stereo na wengine.
One. Yeah, Element sasa. Element ilikuwa ni strategy yake ilikuwa ni more of promotion kit au promotion material.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa nimebase kwenye introduction.
Yeah, okay, introduction kwa wale sasa, kwa sababu
Yeah, wakina Niki, One Stereo
na hapo ni mwaka gani?
2011 kama sikosei, yeah, was released ni 2011 April nadhani.
2011. Na I understand kwamba Tamaduni Music pia ilianzia mwaka huo.
Yeah, Tamaduni Music ilianza 2011.
So kipi kilianza, Element au Tamaduni Music in terms of mpangilio wa matukio?
Mpangilio wa matukio, Element ilianza kwa sababu Element ina kazi ambazo zimeanza kufanywa tangu 2009.
Okay.
Yeah, ambapo 2009 ndo MLab ilianzishwa.
Yeah.
Yeah.
2009 MLab ilianzishwa. Kwa hiyo unasema kwamba The Element ilikuwa kama tool.
Ilikuwa ni promotion material.
Okay.
Yeah, kwa maana ilikuwa nimebase sana kwenye kuwa introduce wale watu ambao walishiriki mule, ambao yani main character walikuwa ndo hao watu watatu, Niki, Stereo na One.
Okay.
Kwa wale wengine wote nao waliingia kwenye hilo gurudumu la introduction, wa ambao walikuwa wako featured sana sana. Ndo kama Grace alikuwepo, Izo B pia alikuwepo, nafikiri na Nina alikuwepo, Suma Mnazaleti naye alikuwepo.
Yeah, Suma alikuwepo, yeah.
Yeah. Ilikuwa more of a promotion material kwa maana ya
Lakini the basis ya Element ilikuwa wale watatu.
yani Element kama the Element as a title na idea ambazo element zote zitakuwa zikifanyika hivyo, na hata hizo zilizofanyika tayari ndo zimefanyika hivyo.
Kwa sababu
Ni jukwaa la introduction.
okay.
Kwa hiyo kila inapotoka, yani kila toleo linapotoka linakuwa lina main character.
Understanding kwamba ya pili ilikuwa na tuite ya DDC
DDC, Dom Down Creek au Dom Dangerous Cat pia ni DDC zote.
kina Adam, Andre K, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Yeah. Aya, amina.
So baada ya Elements nini project gani ilifuata? Underground Legendary?
Underground Legendary ilifuata, yani kwa mi project zangu as a solo ilifuata kwa sababu Underground Legendary kipindi kile ilitoka iliambatana na projects nyingine, iliambatana na tapes nyingine, iliambatana na album ya One, album ya Stereo,
Okay, album ya One manake unazungumzia Soga za Mzawa, Stereo African Sun na Niki.
Soga za Mzawa, African Sun. Yaniki ilishatoka before.
Niki ishatoka kabla Sauti,
Yeah. Yani ni uzinduzi tu, ile launching event ndo ilifanyika zote kwa pamoja, lakini Yaniki ilitangulia, yeah, kwa sababu Yaniki ilitoka Novemba ile ile 2011 na hii Underground Legendary ni 2012.
lakini ya Niki ilikuwa imeanza. Okay. Okay. Na naelewa kwamba Underground Legendary, hivi Underground Legendary ndo volume 2 bado haijatoka?
Volume 2 bado haijatoka, na volume 2 haijatoka kwa wakati kwa sababu iko tricky kidogo kwenye mfumo wake wa yani ufanyikaji, kwa sababu ile Underground nani Legendary 2 niliamua pia kushirikiana na producer mwingine
Okay, how? How so? Na bwana KTB.
KTB, yeah. Kwa hiyo sasa ile option ya KTB yuko based Mbeya, mimi niko based Dar, lakini watu pia wa kufanya nao bado ni trick pia, kwa sababu sikutaka iwe na watu wale wale kama ile ya kwanza. Yeah. Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo challenge kidogo kwamba mwisho wa siku tulijikuta baada ya kupiga zile anado tunaangukia tena kwenye wachanaji wale wale.
Mnajikuta mna watu wale wale wanawasubiri.
Kwa hiyo tukasema ngoja tuihold kwanza, lakini mwisho wa siku haijafa kama idea na bado tutaifanya.